Lazima tupige naye story.
Okay.
Anaitwa Comedian YY.
All right.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Tatizo wa Kenya wakiona simu yetu tu saa hizi.
Hello.
YY.
Eh,
Inakuwaje boss wangu? Oya, inakuwaje bro?
hello. Salama sana, vipi?
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Yes.
Uko fresh bro?
Niko fresh bwana.
Uko bara ama uko Kanairo?
Niko Nairobi, unajua mambo yangu mzito, lakini nakwanga kila mahali mimi.
Kila mahali upo.
Ala.
Unajua ndege bwana ni kitu cha kawaida siku hizi.
Unasema kupiga story katikati ya streets za Nairobi mpaka sasa hivi mna own German machines.
Ndio hizo bwana, Mungu ni mkuu bro.
Mungu ni mwema.
Mwanangu, yani zagodi bro. We can attest to it.
Unasemaje?
YY, kuna kitu mnafanya kitu amazing sana.
Yes.
Ile support mnapigana ni support ya kiutu uzima sana.
So amazing.
Yes.
Yani whatever you did with Jackie, whatever you doing with Butita, yani inaleta burudani sana.
Inapendeza.
Shukuru sana bro. Hii industry lazima tusapotiane because hauwezi peke yako. Siku utakwama utakuwa na nani kama unafanya vitu kivyako yani.
True story, true story.
Ni kweli.
Lazima ukuwe na watu ambao watakuinua mambo ikienda mrama.
Au sio?
Na ni kweli. Wale kuku walifika.
Nani?
Wale kuku.
Kuku alifika.
Amuko wala njiani.
Lakini bwana, wacheni mambo ya kisalisalifu bwana. Fika. Mambo ya kuita kuku wale zilifika bwana.
Kuku zilifika.
Bwana, tumekupigia simu kwa sababu kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia msee alafu tunamuuliza, je, ni incident gani iliwahi mtokea maishani ambayo mpaka leo hajaisahau, na leo bwana darubini imekuangukia wewe YY.
Naitaje kuku wale? Yes. Lakini si vizuri hata mtu anajipanga vizuri kwa sababu kuna mambo mengi sawa.
Ukijipanga hutashika simu, na ukijipanga utatuambia uongo. So saizi hauna muda mwingi wa kutunga uongo.
Ile itakuja kwenye akili ni hiyo.
Ndio.
Mimi niko na mambo mawili ambayo sitaisahau.
Ehe.
Ehe.
Kwanza nilipoenda kule Qatar kutizama World Cup na live,
Naam.
na ni kitu ambayo nimekuwa nikigrow nikiona.
Mhm.
Nilijipata kule bwana, niliona yani ni neema ya Mungu, yani sitaisahau. Hata ile tiketi yangu bado nimeiweka
Umeweka kama souvenir.
souvenir bana, souvenir purposes bana, nimeweka ile ticket bana vizuri sana ya kuingia mechi.
Usiniambia uliprint ukaweka kwa ukuta.
Kwa ukuta.
Zilikuwa zinapima, unajua nilikuwa nimechukuliwa ile VIP.
Okay.
Ehe.
Tulichukua zile VIP. Sasa tulipofika pale tulikuwa tunaketi, zinaletwa kama zimewekwa kama checkbook.
Naam.
Mpaka na
Wewe.
Okay.
kakamba mahali imeprotectiwa mahali. Siku nyingine ambayo sitasahau tena nilipoenda London kutizama mechi ya Manchester United na Arsenal bana, live bana, ingawa nilichapwa bana.
Naam. Ehe.
Sasa kwa hiyo sitasahau vitu mbili hapo, kwa hiyo kitu moja, kwa hiyo tukio moja siwezi sahau vile nilichapwa na siwezi sahau vile nilitizama mechi yenyewe.
So
Au sio?
okay.
How was the experience bro?
The experience was really amazing bro, it was epic.
Ehe.
Sometimes mazee unasahau kuenjoy moment, unajipata umecapture saa zote, umepiga mapicha mpaka unajipata mpira imeisha, kumbe hata hujatazama bana.
Hata uenjoy.
Juu wewe mazee unashinda kuangalia stars bana, unaangalia ndio ule Rashford piga picha ta.
You know.
Ndio ule nani bana, ndio ule Martinelli Odegaard piga ta ta. Mazee kabla kupindukia saa imeisha.
Sasa game imeisha.
Bana, saa zingine huwa tunasahau kuenjoy moments.
Yeah.
Tuna capture mpaka tunasahau kuenjoy moments.
Au sio?
Eh.
Wow. Shukrani sana YY kuweza kuongea nasi katika Radio 47.
Shukuru sana ndugu yangu. Asante. Asante bwana. Siku mwema.
Pigo tena zaidi kwako pia.
Very nice.
Comedian YY.
Very nice.
Sema bwana, instant ni ngapi? Mbili.
Mbili.
Alivyoenda Qatar World Cup,
Kwenda kutizama mtinange wa dunia.
alafu na alivyoenda London,
Kwenda kutizama mechi ya the Great Manchester United na wanyonge.
na anasema kwamba hiyo tikiti ipo paka leo, souvenir.
Haki ya Mungu.
Msimwone YY tu, mimi yangu ya kwenda Uholanzi bado nayo paka leo.
Unasema?
Yangu ya Holland.
Uko nayo.
Mpaka leo niko nayo.
Bili, unasemaje?
Nasemaje bro? You know, it's such an epic and incomparable moment.
You know? You know, vile ambavyo Vile ambavyo hutupagi chupa za soda, ndio vile ambavyo ticket za ndege hazijatupwa.
Such moments we cherish. Mwanangu, kaka, nasemaje? To make matters worse.
Yes.
Nimeilaminate.
Unasema I thought the damage was bigger than this, but it is biggest.
It's incomparable.
Kila.